Ila pisi za kempo, pisi kali kwanza ni yule ambaye anajiamini, ambaye anajitegemea mwenyewe. Ndio.
Kwa hiyo sema umekaza macho, rembo kidogo. Wacha. Haya bwana, sema
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yo, mambo vipi mwanafamilia Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh, pia umepoa kwenye screen yako unatazama ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa muda huu. Sasa mimi naitwa Kishwa Chocho Brown aka official presenter behind the camera bwana, yupo director M akiungana pamoja na Mastoni anajiita Mrumi wa Kaskazini ama vipi? Sema tu kama kawaida, hizi hapa hizi pale tunakwenda kuzungumza na madada zetu ama vipi? Kama kawaida tunajua pisi za kempo bwana, kuna tabia fulani hivi wanazo, afu ni kitu gani ambacho wanazingatia? Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Oh no.
Oh no. Sasa bwana, pisi za kempo bwana zinazingatia sana muonekano. Hii ni kweli?
Kweli kabisa.
Kitu gani pia ambacho waga mnakizingatia nyewe kama mapisi wa kempo?
Sio kama pisi tunazingatia kuvaa.
Kuvaa. Rangi.
Rangi ya mkate.
Au vipi?
Hapo poa.
Basi sawa. Bwana, ni tabia zipi ambazo pisi za kempo waga mnazo?
Sisi.
Wapenda hela.
Yaani mapisi wa kempo wanapenda hela.
Mapenzi kwa mbali.
Mapenzi vile.
Kwa hiyo unapenda sana mapenzi.
Hapana.
Kwa hiyo sio pisi.
Mimi ni pisi, lakini sipendi hela wala sipendi mapenzi. Sina time na mapenzi yani.
Kweli.
Tabia yangu yani mimi.
Vipi bwana?
Mimi siwezi.
Huwezi. Basi poa. Wewe mdada kuja. Njoo sasa na wewe mabrandi. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Ndio.
Una chat na nani kwanza?
Sichati. Mbona sichati?
Basi sawa bwana. Wanasema kuwa pisi za kempu bwana mnazingatia sana muonekano. Hivi ni kweli?
Ndio, ni kweli.
Muonekano upi kama hivi?
Kama hivi.
Kwanza muonekano wako kuanzia chini mpaka juu umetisha shilingi ngapi?
100,000.
100,000. Mpaka nywele mama.
150,000.
150,000.
Ndio.
Basi sawa, wanasema kwamba pisi za kempu waga mna tabia fulani. Hivi ni tabia gani?
Hamna tabia yoyote mbaya. Ila pisi za kempo, pisi kali kwanza ni yule ambaye anajiamini, ambaye anajitegemea mwenyewe. Ndio.
Kwa hiyo anajitegemea.
Ndio.
Wanasema kwamba pisi za kempu bwana wanazingatia sana mapenzi.
Haka. Wala sio kweli.
Sio kweli.
Ndio.
Hivi ni tabia gani ambazo ukizingatia na ukihesabu mapisi hata watano wa kempu lazima wawe nazo zinafanana?
Lazima uwe na hela, kuvaa sana, kitu simu ambayo unaimiliki iwe ina hela kama hii yangu hapa.
Simu ya shilingi ngapi?
3 milioni Samsung ilitoka Ulaya.
Toka Ulaya.
Ndio.
Nani katisha hapa? Ni mpenzi au baba?
Ni siri yangu hiyo.
Eti, eh? Basi sawa, wajuze bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Misi wenu.
Misi wetu. Misi wenu au misi wetu?
Misi wenu nyinyi.
Au vipi? Basi shukrani bwana.
Asante.
Bana, mambo vipi?
We.
Leka tena wajui mfano. Mambo vipi?
Sitasema.
Bana, achana naye. Bana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona kimya, yani sauti inatoka kwa chini sana?
Ndio sauti yangu ndugu.
Ndio hivyo. Bana, wanasema kuwa pisi za kempu bwana mnazingatia sana muonekano, hivi ni kweli?
Kwa kila mwanamke inabidi hivyo.
Kila mwanamke. Bwana, wanasemaga kuwa pisi za kempu bwana waga mna tabia fulani. Hivi ni tabia gani
Kila mtu na tabia yake.
ambayo labda ukizungumza wewe mwenzio pia anaweza akazungumza?
Kufuatana kauli ambazo zitakazotoka mdomoni mwa mtu.
Hivi ni tabia ipi ambayo waga unaikubali? Hebu nitajie tabia mbili.
Tabia mbili. Cha kwanza ni yani kuelewana kwa watu. Nikitoa kauli mwingine mwenzangu aisikie vizuri. Ila sio kutoa kauli mbaya ili mwenzangu akwazike, hapana.
Nyingine tena?
Ndio hizo hivyo. Ni nyingi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Yeno, kitaka unaniita My Queen.
Bwana, eti kwamba unazingatia sana rangi.
Ndio kawaida yangu, wala sitafuti rangi ndugu.
Sio vipodozi vinasaidia
Yaani hapa natia kama ili yani midomo sikauki.
kama nyongeza.
Aha. Lakini kwa rangi nazingatia rangi yangu kabisa.
Ndio unaitwa nani?
Naitwa My Queen.
My Queen. Shukrani bwana.
Asante.
Tupoe. Tushana. Njoo hapa hapa. Tuanzie hapa hapa. Geuka kule.
Mimi nitalia kia Mungu bado na stress.
Acha masiala na hii, acha noma hii.
Mimi Nini acha
Ulivyovaa hivyo afu unashindwa kuongea. Hata jina. Wewe usiseme hivyo kwa unene wote huo. Wewe.
Eti nini?
Yaani ni kuongea jina lako tu na tabia yako, yani pisi za kempu tu basi. Jamani, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Mie. Mbezo.
Umependeza.
Asante.
Sawa, anasema bwana pisi za kempu bwana mnazingatia sana muonekano, hivi ni kweli?
Ni kweli.
Kwa nini?
Ni kweli tu.
Kwa nini waga mnazingatia sana muonekano?
Kama jinsi unavyoona. Kama jinsi unavyoona tu.
Hivyo tu. Bana wanasema kuwa pisi za kempu bwana kuna tabia fulani hivi mnazo, ni tabia gani?
Nini?
Eti pisi za kempu bwana mna tabia fulani hivi. Hizi ni tabia gani?
Si tabia nzuri tu.
Tabia nzuri. Wanasema kuwa pisi za kempu bwana mapenzi kidogo au mapenzi sana?
Sana tu.
Mapenzi sana. Haya bwana, poa bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Tine.
Tile.
Yeah.
Bwana eti hivi pisi za kempu waga mna tabia gani?
Si tabia zetu huwa tunazingatia muonekano.
Muonekano.
Yeah.
Rangi kwa mbali au sana?
Yani ili tuwe na yani ung'ao kwa mbali yani. Yeah.
Wewe unatumia mafuta au poda kidogo?
No, sio kutumia mafuta, mafuta watu inatuharibu yani. Inabidi tutumie yani nataka kapoda kwa mbali.
Poda.
Yeah.
Wewe unazingatia sana.
Sana.
Hivi ni tabia ipi ambayo wewe unayo na kila mmoja waga na kukubaya sema yes unyama?
Muonekano.
Muonekano.
Yeah.
Wewe ni peace.
Asante.
Haya bwana. Asante bana, vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umependeza bwana.
Asante.
Unaitwa nani?
Ray.
Ray. Angalie kule. Aha, bwana anasema kwa pisi za kempu bwana muonekano mnazingatia sana, hivi ni kweli?
Ni kweli, wewe mwenyewe unaona gisi ninavyodamshi hapo.
Au vipi? Umetisha.
Nimetisha tena sio.
Wanasema kwa pisi za kempu bwana mnapenda sana mapenzi, ni kweli?
Sio kila pisi wa kempu ndo anayopendelea mapenzi. Yaani ni tofauti, mmoja anapendelea mapenzi, mwingine anapendelea vitu kama na kuvaa. Yaani kila mtu anapendelea.
Tuanze na wewe.
Mimi huaga sipendelea mapenzi sana sana.
Pesa.
Hey, hapo pesa zilimuuaga hata Yesu jamani. Sasa ndio sasa uje uniambie pesa. Hapana.
Lazima upende sana.
Sana.
Umo umo mtafute mtafute ndo mnapatikana umo. Haya bwana, shukrani. Tena, unaitwa nani?
Rina Queen.
Sema umekaza macho, rembo kidogo. Wacha. Haya bwana, nasema kwa pisi za kempu bwana mnazingatia sana muonekano, hivi ni kweli?
Ni kweli ya. Si unaona mimi mwenyewe kwanza gisi ninavyotokelezea hapa au vipi?
Haya bwana. Hivi ni kwa nini waga mnazingatia sana muonekano?
Vyanzo tu.
Mnawezeshwa au mnajiwezesha nyinyi wenyewe?
Tunajiwezesha si wenyewe.
Mapenzi vipi kwa upande wako?
Mimi sitakagi, sina time na mapenzi yani.
Kwa nini usina time na mapenzi?
Sina time, sitaki, bado ningali mdogo.
Labda kuna namna uliwahi kuumizwa huko?
Sijaumizwa. Sipendi.
Waga unajisikia vipi ukisikia mapenzi matamu?
Hasira tu, yani sitaki mapenzi mimi.
Sitaki.
Sitaki.
Unaitwa nani?
Rina Queen.
Tena Queen. Jina lako?
Jina langu yani jina langu kabisa.
Umependeza bwana.
Asante.
Okay bwana, tuendelee kama kawaida. Bana, mambo vipi?
Wapi na wapi?
Habari yako? Salamu tu.
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Odida.
Nani?
Odida.
Odida. Sasa bwana anasema kwa pisi za kempu bwana mnazingatia muonekano, hivi ni kweli?
Mi sijui, maana mi sio pisi.
Wewe sio pisi. Kwa nini sasa?
Mi sio pisi tu.
Sasa kwa nini?
Mi sio mzuri, sio mbaya, lakini najikubali.
Unajikubali.
Yeah.
Ndio mapiskali wenyewe.
Amna.
Wanasema kuwa madada wanajikubali waga wana tabia fulani hivi. Ni tabia zipi?
Mi sijikubali.
Kwa jikubali.
Hizo tabia mi sizijui.
Kweli?
Kweli.
Hivi ni tabia ipi ambayo waga unaikubali mwenyewe kutoka kwako?
Tabia yangu peke yangu.
Ndio tabia gani?
Mi sijui nitakutajia tabia gani.
Au vipi?
Poa.
Shukrani. Bwana ni mchaka mchaka. Mwende kutafuta zile pisi ambazo zinajiita ndo pisi kali ama vipi? Mambo. Salamu.
Ni salamu.
Basi poa, haina noma. Bana, mambo?
Poa.
Mzima? Unaitwa nani?
Josephine.
Josephine. Haya bwana, na wewe ni piskali?
Hamna.
Kwa nini? Kwa nini usijikubali mwenyewe?
Na wote.
Haya bwana, mambo
Yeah, bwana.
Poa.
mzima?
Mzima.
Dada Piskali sasa. Bwana wanasema kuwa piskali za kempu bwana mnazingatia sana muonekano, hivi ni kweli?
Ndio.
Kama rangi, mavazi. Kwa nini mnapenda sana rangi?
Sijui kivile sana.
Lakini wewe unapenda rangi. Na kwa nini unapenda hiyo rangi?
Sijui kama nisemeje.
Au unafanya kwa sababu fulani kafanya? Haya bwana, asante. Makepkep, vipi?
Safi.
Mzima? Unaitwa nani?
Arieti.
Kadeti.
Arieti.
Arieti, sawa bwana. Wanasema kwa madada wa kempu bwana mnazingatia sana muonekano, hivi ni kweli?
Ndio.
Kwa nini mnazingatia sana muonekano?
Zina sababu tofauti tofauti.
Ndio nataka nijue sababu yako wewe.
Zingatia sana muonekano. Nani mavazi yako, muonekano wako. Nazingatia sana mavazi yangu.
Sawa, wanasema kwa waga mna tabia fulani hivi, ndio tabia zipi?
Sielewi tabia zao wanavyosema.
Wewe kama tabia yako ambayo unasema hii inanifanya mimi nijulikane kwamba ni piskali.
Mavazi yangu inaonekana kama
Eti? Basi shukrani.
Sawa.
Yo, kama kawaida ni mtafute wa kucheza naye. Wewe mdada. Mambo
Poa.
mzima?
Au kaka bwana.
Angalia sakula. Vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Salima.
Salima. Bwana anasema kuwa piskali za kempu waga mnazingatia sana muonekano, hivi ni kweli? Kwa nini mnazingatia muonekano?
Mbona kaka wewe? Bwana acha gani?
Ongea kwanza kidogo, kidogo tu. Nataka nijue. Wanasema kuwa piskali za kempu. Unasikia? Wanasema kuwa kuna piskali za kempu kuna tabia fulani hivi ambayo waga mnayo. Waga ni tabia gani ambayo watu hawaijui?
Sijui.
Wewe mwenyewe hujui? Hujui tabia zenu. Basi asante. Unaitwa nani umesema?
Salima.
Salima. Okay, asante. Twende. Kama kawaida bwana, nakuletea uzijue zile tabia za pisi wa kempo. Wewe mdada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Viki.
Wanasema kuwa madada wa kempo hawa mapiskali hawa kuna tabia fulani hivi ambazo mnazo, ni tabia gani hizo?
Sijui.
Mnazingatia sana muonekano, hivi kwa nini?
Sijui.
Hujui na hiyo? Mnapenda sana kuzingatia rangi, mwe weupe, ni kwa nini?
Sijui.
Mnapenda sana mapenzi.
Sipendi.
Upendi? Na maana hata mchumba huna.
Sina.
Kwa nini?
Sina tu.
Kwa nini labda?
Sina maana
Umewahi kuwa naye au? Hujawahi kuwa naye. Peace. Na yupo jamaa kule nyuma kule anataka mwanamke.
Atafute mwingine sio mimi.
Anakutaka wewe sasa.
Mimi simtaki.
Kweli? Basi sawa bwana. Lakini na hela pia upendi hela? Upendi hela? Kweli? Basi poa. Baby. Wewe mdada. Samani.
Dada kaujiwe vipi? Dada kaujiwe. Yaani pale mapisi ndio simamo wendo.
Samani kidogo.
Nikihojiwa na Mauzo Classic TV.
Mauzo? Haya bwana. Poa, haina noma. Pisi zipo za kutosha. Mabor. Bwana kama kawaida bwana tushatia timu. Sasa we nani? Mambo. Hii ya leo ni mshtikizo bwana. Hakuna kujipanga. Salamu tu, salamu tu mamdogo. Mambo. Hiyo tu. Hiyo tu. Jikubali basi. Ndo tabia za pisi wa kempo.
Na hii ni mojawapo ya tabia zenu eh? Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Kasahau jina.
Adela.
Adela. Sawa bwana Adela, wanasema kuwa pisi za kempu mnazingatia sana muonekano. Hivi ni kweli?
Ndio.
Kwa nini mnazingatia muonekano? Au ndo baby?
Sitaki kuhojiwa.
Ndo baby.
Mungu wangu.
Bana, tabia mojawapo ya pisi za kempu bwana, hata uoga nao wanao, au vipi bwana? Ila sema hatuchoki, tunazisaka zile zile. Kikubwa mimi ni kujuzi, ama vipi eh? Unyama ni unyama, ama vipi? Pisi zimeenda wapi? Tuishi na yule pale. Pisi ni nyingi, pisi zipo, unyama unyamani. Wa vipi hapo? Bana mambo.
Acha na hivyo bwana, acha acha.
Bana, kama kawaida nilivyokuambia, pisi za kempu pia uoga ni moja wapo ya tabia zao, au vipi bwana? Ila yote na yote, twende. Oe mdada, mambo mzima?
Oh.
Kinyonge sana, vipi unaumwa?
Hapana.
Ndo kawaida yako. Unaitwa nani?
Elena.
Wanasema kuwa pisi za kempu bwana, mnazingatia sana muonekano, hivi ni kweli?
Ndio.
Kwa nini mnazingatia sana muonekano?
Tunajielewa.
Mnajielewa. Kuna tabia ambazo pisi za kempu mnazo. Hivi ni tabia gani?
Hatuna tabia yoyote sisi.
Mna tabia, yani hata tabia mbaya hamna, tabia nzuri hamna. Mpompo. Hivi kwa upande wako wewe, mapenzi sana, mapenzi kidogo?
Sina kwenye mahusiano.
Ah bwana, si unamuona mchizi pale, Mrumi wa Kaskazini anamtafuta mpenzi.
Nani?
Mrumi wa Kaskazini
Sipendi.
anataka mapenzi kidogo, sio sana, mapenzi kidogo. Upendi hela?
Sipendi.
Hata pesa upendi?
Sipendi.
Hongera.
Nishongereka.
Okay bwana, kama kawaida mwendo ni ule ule. Pisi hizi hapa, pisi hizi hapa. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Chantal.
Chantal. Haya bwana. Wanasema kuwa pisi za kempu bwana mnazingatia sana muonekano, hivi ni kweli?
Ni kweli.
Kwa nini mnazingatia sana muonekano? Hebu angalia kule.
Muonekano.
Kwa nini mnapenda kuzingatia sana?
Kwa kisi ndo tuko tu muonekano wetu
Ndio mnaamua tu kuzingatia rangi kwa mbali au sana?
sana.
Kwa nini mnapenda sana kubadilisha rangi?
Si hela zinatumika hela.
Wanasema kuwa pisi za kempu mnazingatia sana rangi kwa kutafuta wanaume, hivi ni kweli?
Hapana, sio kweli. Kuna ndoa wanazingatia kutafuta wanaume na wengine hawazingatii.
Kwa upande wako ipo?
Kwa upande wangu mimi sizingatii kutafuta wanaume.
Unaitwa nani?
Shani, kipendo na Chantal.
Chantal. Bwana, kwa Chantal mapenzi sana au kidogo?
Kuna mpenzi ninayempenda nitampa sana. Lakini kama mwendo simpendi sitampa sana.
Kidogo?
Kadiri. Kidogo.
Sawa bwana, asante.
Asante.
Mambo
Poa.
mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Solange.
Solange. Bwana, pisi za kempu mnazingatia sana muonekano, hivi ni kwa nini?
Ni kwa nini? Ni kwa watu napenda sana mauzo.
Mauzo.
Ndio.
Kwa kawaida yenu bwana, mnazingatia sana muonekano kama mauzo.
Ndio.
Inapa faida gani?
Inatupa faida gani? Sisi tunataka tupendeze, tuvalishwe na yani tufa yani hata sijui.
Haya basi sawa, inaeleweka. Wewe kwa upande wako mapenzi sana, mapenzi kidogo?
Mapenzi sana.
Sana.
Ndio.
Unaye mpenzi?
Ninaye.
Hivi ni tabia zipi ambazo hatuzijui kutoka kwako?
Tabia ya kwanza ni mnyamu ijuyo. Hamwezi jua tabia zangu kwa sababu mimi siishi na nyie.
Basi ndo tunataka tujue sasa leo.
Mimi tabia yangu nakuwa tabia nzuri tu. Sitembei ovyo. Naikaa nyumbani mida wote. Mama ananituma naenda.
Patikana kweli?
Napatikana. Ndio.
Unaitwa nani unasema?
Solange.
Okay, asante bwana. Bebe baby.
Dada hizo.
Unyama bwana, kama kawaida twenzetu hivi. Ah. Bebe baby, mambo?
Po.
Mzima? Mbona kinyonge sana vipi? Una bando?
Zunguka naye, ishi naye. Ah, mbona kinyonge sana vipi?
Sawa.
Mbona upo kinyonge sana? Shida ni unaumwa?
Naumwa.
Haya bwana, anasema kuwa pisi za kempu bana mnazingatia sana muonekano. Hivi ni kwa nini?
Sijui.
Yaani hujui kama umependeza hivyo kwa nini?
Sijui. Sijui.
Eti eh? Basi sawa bwana. Hivi ni tabia zipi ambazo hatuzijui kutoka kwako?
Nyingi.
Ah, kama
Sasa mpaka nikwambie.
ndio tunataka tuzijue sasa. Kama ni mbaya, kama ni nzuri tuishi nazo.
Siwezi nikasema.
Wewe ni mchoyo.
Mimi ni mchoyo.
Wewe ni mchoyo kweli?
Mimi ni mchoyo. Hapo nikudanganye.
Afu mroho.
Hapana.
Mpenda misele.
Mwezi.
Kwa upande wako mapenzi sana au mapenzi kidogo?
Mapenzi kidogo.
Kidogo. Wewe na maana wewe unaga mapenzi ya kweli.
Ninayo lakini
Sio kwa kila mtu. Okay, asante bwana. Ishi nayo wewe. Una furaha, una furaha. Una furaha usiniambie.
Utaniacha baadaye.
Subiri kwanza.
Utaniacha baadaye.
Haya basi sasa. Shabiki wa Abed. Haya bana, unaitwa nani?
Esperance.
Esperance. Aha. Wanasema kuwa pisi za kempo mnazingatia sana muonekano. Hivi kwa nini?
Kwa jinsi tulivyo tu.
Kwa jinsi mlivyo. Kwa upande wako wewe mapenzi sana au kidogo?
Kidogo.
Kwa nini?
Ah, ndio hivyo tu.
Hivi ina maana wewe mapenzi ya kweli huna?
Kuko.
Kuna mtu unayempenda?
Lakini sio kuzingatia sana.
Ni kidogo.
Kidogo tu.
Hivi ni tabia ipi ambayo hatuijui kutoka kwako?
Na mwezi mkafahamu kwa sababu mnijui kivile.
Ndio tunataka tuijue hata moja tu leo leo.
Kaka Sumba kuniambie vipi? Droni. Kaka kwa nipa pressure.
Eti? Wewe shabiki.
Yaani nasikia kuzimia.
Ah bana, ngoja tukuache bwana ufurahi au vipi?
Ndio hivyo.
Haya bwana, hizi hapa mwanangu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.